Tutamuinua Mungu wetu, yeye aliyetuliza bahari. Asubuhi ya leo tutamsifu. Tunasema uinuliwe Yesu, uinuliwe zaidi, ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Nataka muinue Mungu unayemuelewa asubuhi ya leo, Mungu anayetuliza mawimbi yote, Mungu anayetuliza dhoruba yote. Tumuinue siku ya leo. Haleluya, twende hivi. Haleluya. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Tu, alafu tumshangilie tukimwambia ameinuliwa. Haleluya. Haleluya, tuendelee. Tutasema moja, mbili na ya tatu tutashangilia Yesu. Nataka tuendelee na hiyo wimbo kidogo. Haleluya. 1, 2, 1, 2, 3, and go.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Chochote kina uhai kimsifu Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Asante kwa Bwana kwa sababu ya kutupa nafasi njema ya kumsifu na kumwabudu. Asante Yesu. Tuwapigie praise and worship makofi mazuri. Wametuongoza kwa ibada hiyo ya kumsifu na kumwabudu Bwana. Mungu wetu awabariki sana. May God bless you. May God bless you. Asante. Mmeketi haraka sana. Mmeketi haraka sana. Nataka tumpigie Yesu makofi. Ametutendea goja, goja, goja. Hold on, hold on, hold on. Hold on. Ametutendea mambo mazuri. Ametuongoza wiki mzima. Ametupa uhai. Ametulinda. Amekubariki kwenda na kurudi. Hadi siku ya leo ametutendea mambo mazuri, tuko katika nyumba yake. Nataka tumpe makofi mazuri Yesu katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Asante kwa sababu ya nafasi hiyo. Asanteni. God bless you. Mnaweza keti sasa. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku hii ya leo na kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo amekulete na amenileta katika nyumba yake ili tuweze kubarikiwa. Sijui unatarajia nini? What is your expectation? Matarajio yako ni yapi katika nyumba la Bwana? Bwana asifiwe sana. Naamini unatarajia Mungu akunenee, Mungu akubariki, akutokee katika jina la Yesu. Kaa macho, kaa umetegea, usilale, usivuke macho, baraka yako isikupite kama wale wanawali watano ambao walipitwa na baraka za kuingia katika kuona harusi. Kwa hivyo katika nyumba la Bwana tukuje na expectation. Ukikuja katika jina la Yesu, ukiexpect Mungu anene pamoja na wewe, ukiexpect Mungu akuinue, akuexpect Mungu akupeleke katika kiwango hicho kingine katika jina la Yesu. Katika kutarajia haya hatutaweza kulala, tutaweza kukaa macho, tutaweza kutegea Mungu akinena ili usikie sauti yake, ili usikie kile anachokuambia katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo ametupea ya kuwa katika nyumba yake siku hii ya Jumapili. Ni wiki mzima ambayo Bwana ametuongoza, amekuwa pamoja nasi. Hatuwezi chukua tu hivyo bure, lakini tuko na sababu zote za kumshukuru Bwana tukiwa katika mbele zake na kumwambia asante kwa sababu yeye ni mwema. Nashukuru sana Bishop kwa sababu ya nafasi hii, pamoja na Reverend, pamoja na mam na hata wazee wa kanisa na hata viongozi wote na washirika wote kwa sababu ya nafasi hiyo ya kuwaongoza siku ya leo katika ibada hii ya Jumapili katika jina la Yesu. Karibu sana katika ibada hii na Mungu wetu atakubariki. Ninamwalika Bishop na ninamwalika teens wote waje hapa mbele waweze kufunguliwa na hata kuombewa, Waende katika darasa lao leo. Teens wanasoma katika darasa zao. Teens wote. Teens. Karibu sana Bishop, uweze kuwabariki hao teens wakienda katika darasa za lao katika jina la Yesu.
Asante. Amen. Muangalie pande hii. Muangalie pande hii. Yes. Na waharakishe. Wazazi, ninawauliza tusimame juu tuombee vijana hawa na wasichana hawa katika jina la Yesu Kristo. We want to bless you people. Tunataka kuwabariki na kuombea Mungu ya kwamba atawalinda katika jina la Yesu Kristo. Ninajua wengine wako secondary schools na wengine wako primary schools, wengine ni boarding, wengine sio boarding, lakini tunawaombea baraka za Mungu na uwezo wa Mungu. Wazazi, kama kuna watu ambao wanatafutwa sana na tamaduni za kiulimwengu pamoja na tabia ambazo zipo katika ulimwengu wa sasa, ni hawa, ili kuharibu vizazi vijavyo. Lakini tunawaombea ulinzi. Ninataka mnisikie vizuri hapa. Tunawaombea ulinzi wa damu ya Yesu juu ya maisha yenu. Nyinyi hamtapotea wala hamtapotoshwa na matamaduni, na vile vile hamtapotoshwa na mashauri ambao yamo katika ulimwengu wa sasa, katika jina la Yesu. Na nyinyi tunawatangazia kwamba mtajijua. Kama wewe ni kijana, utajijua wewe ni kijana. Kama wewe ni msichana, utajijua kama wewe ni msichana. Na hata sasa umejijua. Inueni mikono yenu, tunawabariki sasa. Wazazi, tuchukue mikono yetu juu na tuanze kuwabariki katika jina la Yesu. Iwapo una uwezo wa kusimama, kwa sababu hii ni dhabihu ambao tunafanya mbele za Mungu, wabariki sasa. Father, we thank you. Surround them, surround them with grace. Surround them with prayers of protection. Surround them, yes, with the grace of God, with prayers of victory. We surround you. We surround you, our sons and our daughters. We surround you with God's favor. We surround you. Tunawazingira na neema ya Mungu. Tunawazingira na uwepo wa Mungu maishani. Tunawazingira na ukuta wa moto wa Mungu kuwazingira katika jina la Yesu. Neno la Bwana litakuwa ngao, neno la Bwana litakuwa ngome kwenu, neno la Mungu litakuwa mahali penu pa kujificha katika jina la Yesu Kristo. And you will not be confused in life in the mighty name of Jesus. Hamtatanganyikiwa katika maisha katika jina la Yesu. Bwana atawaongoza sawa na neno lake, maana inasema ya kwamba watoto wenu watafunzwa na Mungu mwenyewe. Hivyo ndivyo tunavyowatangazia sasa katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana mwenye enzi atawatunza na kuwaongoza. Baba Mungu wa mbinguni atakaa pamoja nanyi. Tunapowaona tunaona vizazi vijavyo. Tunapowaona tunaona makanisa makubwa. Tunapowaona tunaona viongozi makubwa. Tunapowaona tunaona nguvu za Mungu maishani mwenu, hata kwa sababu ya kesho, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo katika jina la Yesu Kristo ninatangaza baraka maishani mwenu. Natangaza ukuu wa Mungu maishani mwenu. Natangaza ulinzi wa Bwana katika maisha yenu. Mawazo yenu yatabaki kuwa imara kumtumainia Mungu, kumpenda, kumtumikia katika uchanga wa maisha yenu, katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo Bwana, ninaomba ya kwamba uroho wa Bwana katulie juu yao, ewe Mungu, wakakufahamu katika uchanga huu Bwana, wakakujue katika ubarehe huu Bwana, wakakutumikie katika ubarehe huu Bwana, wakapata mashauri katika jina la Yesu. Ewe Mungu wa mbinguni, ninaomba ya kwamba hawa hawatafuatisha vile ulimwengu ulivyo Bwana, lakini hawa watakuwa mabaki ya wateule katika maisha yao katika jina la Yesu. Asante Mungu, jina lako libarikiwe. Hakuna mkono muovu utawafikia, hakuna ushauri wa ubaya utakaoathiri maisha yao katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, jina lako libarikiwe. Na kama kanisa Baba, tunawabariki watoto hawa, tunawabariki vijana hawa, tunawabariki katika maisha yao ya ubarehe, na tunawazingira kwa maombi yetu ya fanaka ya kufaulu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hawa hawatadanganyika katika maisha. Hawa Bwana wataendelea katika uadilifu, katika kukujua, katika kukufahamu Bwana, katika jina la Yesu. Biblia inasema uzao wa watu wa Mungu utakombolewa, na hawa wamekombolewa kutokana na jinsi ambavyo ulimwengu ulivyo, katika jina la Yesu Kristo. Hawa Bwana watajua maadili ya kijamii katika jina la Yesu. Hawa Bwana wataokolewa katika jina la Yesu, watakombolewa katika jina la Yesu. Tunapowatazama tunaona wakuu katika jina la Yesu. Tunapowatazama tunaona mitume, tunaona maaskofu. Tunapowatazama tunaona viongozi. Tunapowatazama tunaona walimu. Tunapowatazama tunaona watu watakuwa kielelezo katika maisha yao, na wengi watawafuata katika jina la Yesu. Na sasa ninawatangazia baraka katika maisha yenu, nawatangazia ukuu wa Mungu, nawatangazia kuendelea mbele katika masomo na kufaulu, nawatangazia roho ya kutii na hata kutii Mungu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu sasa hivi tunapowafungua wataendelea kuwa chini ya mafundisho siku hii mzima, na mambo watakayofundishwa yataathiri maisha yao vizuri katika jina la Yesu. Wengine watakombolewa kutokana na mafundisho ya leo, wengine watapata hekima na maarifa ya maisha katika mafundisho ya leo katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana umewabariki. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu twaomba. Bwana wabariki mnapoenda kwenye madarasa yenu ama mnapoenda kwenye kanisa lenu sasa hivi, na walimu wenu wanapowatangulia katika jina la Yesu Kristo. Leo ni very special day for you. Mtakuwa chini ya uangalizi wa walimu wenu siku mzima, na Bwana awabariki sana. Tunashukuru sababu ninyi ni wengi, ni baraka na ni kipawa. Asante. Asante.
Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya teens wetu, na Mungu wetu awabariki na watende mambo mazuri. Wewe uliye na teens na hakujagi katika darasa, wajiunge na kidato hicho katika jina la Yesu Kristo. Na wakaribisha wanakwaya wetu waweze kutuletea nyimbo zao, na Mungu wetu atawabariki. Karibu sana wanakwaya, tuwapigie makofi wanapokuja. Ni watu ambao wamejitoa kutumikia Mungu katika uimbaji katika jina la Yesu. Karibuni wanakwaya katika jina la Yesu.
Katika jangwa lile kubwa, lenye vitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na aliye
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa,
lenye vitisho,
lenye vitisho, lenye nyoka za moto,
lenye nge,
lenye nge, nchi yenye kiu,
nchi
nchi isiyokuwa na maji.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa, lenye vitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa,
lenye vitisho,
lenye vitisho, lenye nyoka za moto,
lenye nge,
lenye nge, nchi yenye kiu,
nchi
nchi isiyokuwa na maji.
Aliyekutolea maji katika mwamba mkuu sana, aliyekuongoza njia katika safari yako, aliyekulisha jangwani kwa mana, mana asiyoijua baba zako, aliyekutolea maji katika mwamba mkuu sana, aliyekuongoza njia katika safari yako, aliyekulisha jangwani kwa mana, mana asiyoijua baba zako.
Katika mema yako na katika mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri. Katika mema yako na katika mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri.
Bali mkumbuke.
Bali mkumbuke Bwana wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake Bwana. Bali mkumbuke Bwana wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake Bwana. Mungu.
Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyokutendea, usisahau kumshukuru Mungu.
Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyokutendea, usisahau
kumshukuru Mungu.
Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyokutendea, usisahau kumshukuru Mungu. Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyokutendea, usisahau kumshukuru Mungu. Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyokutendea, usisahau kumshukuru Mungu. Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyokutendea, usisahau kumshukuru Mungu.
Yes.
Ndugu wamekuwa maadui, wanatutesa kila usiku, kila kuchao.
Kimbilio letu ni wewe, kimbilio pekee ni wewe.
Bwana
Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba, nasi tu chini yako. Ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba, nasi tu chini yako. Ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari.
Kuna wengi wamepoteza wapendwa wao kwa sababu ya chuki. Baba, wengi wamepoteza mali yao kwa sababu ya wivu. Kuna wengi wamepoteza mifugo, wamepoteza mimea yao shambani na biashara zao zikaangushwa.
Kimbilio pekee ni wewe, kimbilio pekee ni wewe.
Bwana
Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba, nasi tu chini yako. Ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba, nasi tu chini yako. Ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari.
Mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari, mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari, mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari.
Ndugu zetu na dada zetu hawa. Mungu wetu abariki sana na Mungu wetu anawapeleka mbali wanakwaya wetu. Tumeendelea vizuri. Wakati huu ningependa kukaribisha Mama Sari ako na Thanksgiving, na pia mwingine yeyote ambaye ako na Thanksgiving ni vizuri kuja mbele za Bwana kaweze kupokelewa na pia kubarikiwa mbele za Bwana katika jina la Yesu. Mwingine yeyote ambaye ako na Thanksgiving, karibu sana pamoja na hii familia ya Mama Sari, na Mungu wetu atakubariki. Karibu Mama Sari.
Haleluya. Tusalimiane hewani kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mama Wairimu, wengi wananijua Mama Wairimu na wengine wananijua kama Mama Sali. Sali ndio huyu, Wairimu ni mkubwa. Nimesimama mbele ya madhabahu ya Bwana na mbele yenyu kushukuru Mungu kwa matendo ambayo ametendea familia yangu. Nimekuwa na changamoto kwa miezi kama miwili hivi, lakini kwa hali yote na kwa huo moto nimemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Sali ambaye aliingia form 1, watoto wengine wakiingia form 1, na alisoma tu wiki mbili, akaenda kwa bafu akatereza. Anasema hajui alitereza na nini, hakukuwa hata na maji. Lakini nashukuru Mungu, wakati Bishop, ilikuwa ni Sunday, ilikuwa on a Sunday, na Bishop akasimama hapa mbele akasema tuombee watoto wetu ambao wako mashuleni, na hakika tukaomba. Lakini jioni hiyo ndio nilipigiwa simu kutoka shuleni, nikaulizwa kama mimi ndio Mama Sali, kaambiwa kesho yake nipeleke crutches, mtoto ameumia. So asubuhi ya Monday nikaamkia, nikaenda nikapata mtoto amelazwa katika wanaita sick bay, na nikawaambia siwezi nikamwacha. Alikuwa amepelekwa Maragua Hospital na amewekwa plaster hii ya pande ya nyuma. Kati nilikuja na yeye, nilikaa na yeye wiki mbili kwa nyumba. Wiki ya tatu nikampeleka Mama Lucy, kapigwa x-ray, wakasema mguu uko tu fresh vile vile. Kwa hivyo wakaamua kuweka plaster yenyewe. So ninashukuru Mungu. Nataka kuambia mwenye ameketi hapo, kuna ripoti ya daktari na kuna ripoti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ripoti ya daktari ilisema mtoto huyu atakaa na plasta kwa wiki 6. Bwana asifiwe. Lakini nashuhudia siku ya jana plasta imetolewa. Sijui Sari kama utaonyeshana kama uko na plasta. Sari hana plasta. Tulienda Mama Lucy jana hadi nikachelewa kuja semina ya wamama. Na wakati Mungu anataka kuthibitishia kitu, kuna njia huwa anapitia. It was on a Thursday. Nikawa ninaumwa na jino. Kwa hivyo nilifika kwa nyumba mapema. Nikapata Sari amewekelea mguu kwa kiti. Hapa juu ya plasta nikaona imelegea. Kamuuliza Sari, kwani plasta imelegea? Kaniambia, mami, naweza ingiza mkono hadi niguze magoti. Ambia hata kama sisi si wataalamu, sidhani inafaa kuwa hivyo. Hivyo nikapiga simu Mama Lucy, she is so friendly. Walisikizana na huyo mama wakapeana namba ya simu. Kumbe Mungu alitaka huyo mama tu ndio nimpigie simu. Akaniambia mlete, umefanya vizuri kugundua mapema. So wakati tuliamkia jana, nikaambiwa tuende x-ray.
Kapigwa x-ray, akalinganisha picha ya 2 weeks ago na ya jana. A very big difference. A very big difference. Mguu umerudi sawa, Sali ako salama. Kwa hivyo nashukuru Mungu asubuhi ya leo, na ninataka kutia mtu ambaye ameketi hapo chini. Unaweza enda hospitalini na daktari akuambie kuko ABCD, lakini kuna ripoti ya Mungu. Kwa sababu mimi nilijua huyu mtoto hii tamu hatasoma, lakini nimesimama hapa kushuhudia. On Tuesday watoto wakirudi kutoka mid-term, Sari anarudi shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bishop, ninashukuru sana umesimama na mimi. Wale wote wamesikia Sali yako kwa nyumba wakapiga magoti wakalilia Mungu. Mungu wetu ametimiza na Mungu wetu ametuitika. Wacheni tuishi kwa huyu Mungu. Huyu Mungu hata kama moto umewaka namna gani, dhahabu inapitishwa kwa moto ndio inajulikana vile iliyo. Kama singepitishwa kwa huo moto, singesimama mbele yenu siku ya leo. Kwa hivyo ninashukuru huyu Mungu na nitaishia huyu Mungu. Asubuhi ya leo hakuwa akuja kanisani. Wakati ninaenda kushika bag, akaniambia, "Mam, mimi ninaenda kanisani na ninaenda kushuhudia vile Mungu amenitendea." Nikamwambia, huu mguu uliambiwa kwa hizi masiku utembee kwa balcony. Akaniambia, "Mam, mimi naenda church." Kwa hivyo wakati ninasikia watoto wakiombewa hapa wa teenagers, ninaambia Mungu asanti, ni kwa sababu Sali yuko nyuma anakuja na atahudhuria mafundisho ya hapa nyuma. Kwa hivyo ninashukuru huyu Mungu sana. Wacheni tuishi kwa huyu Mungu, na kile Mungu ameweka ndani yako kama huduma ya kufanyia nyumba ya Mungu, fanya bila kuchoka. Ni kwa sababu ukichoka wakati wa shida hautaweza kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo wakati uko na nguvu, wakati uko na nguvu ya kufanyia Mungu kazi, fanya. Mimi ni mpishi. Wakati nimeshika hiyo sufuria napikaga kama sitapika kesho. Kwa hivyo yeyote ako na huduma ndani yake, iwe ni ya kupanguza hizi viti za kanisani, panguza, ni kama kesho hautapanguza, ni kwa sababu kuna malipo juu ya hiyo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na tuzidi kushikiriana. Ukisikia dada yako ama ndugu yako ako na jambo, libebe ni kama ni lako. Ni kwa sababu kama sio maombi yenyu, kama sio maombi ya Bishop niliishi kumpigia simu, hatungekuwa tumesimama. Kwa hivyo Mungu awabariki sana sana sana. Amen.
Amen. May the Lord bless you so much.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Sali. Nimekuwa kwa nyumba wiki 4 na nimesoma shule wiki 2. Na hii incident vile ilifanyika, niliishi kuulizwa vile nimeumia, na nilikuwa nimetoka kufua nguo, nilikuwa naenda kuoga jioni. Tiles za dorm zilikuwa ka hizi slippery. So slippers zangu zilikuwa wet, but sasa kwa bafu hata sikuwa nimeingia kwa bafu, ni place kaa hii. Then nikateleza, na vile nilianguka hadi sijui vile nilianguka, najua tu nilianguka chini na nikajipata nimewekwa kwa sick bay. Nikakimbizwa hosi, nikawekwa back slab ya plaster nyuma na bandage mbele. Na vile nilipelekwa Mama Lucy date 6, wakasema ipigwe x-ray, nikaambiwa niwekwe tena plaster. Vile jana ndio mama akaniambia tutaenda hosi. Friday nilishinda nikiomba mpaka kitu saa 8 za usiku. Nikienda kulala sikusikia mguu ikiwa uchungu, nilienda tu nikalala, na nikilala nasikianga uchungu. Vile nilienda kulala kwa siku anasikia kitu yoyote. Asubuhi nikaamsha mama akaniamsha tukaenda hosi. Nikienda tu hosi nilikuwa naambia Mungu, wewe ndio unajua mbona umesema nipelekwe hospitali on Saturday. Vile nilienda nikapigwa x-ray, nilikuwa tu nafunga macho. Kwenda kutolewa hiyo kuangalia x-ray difference, nikaona mguu imebakisha tu kidogo, ni mfupa tu iungane kidogo. Nilikuwa nimefurahi hadi mama alikuwa ameona nimefurahi, cause nilikuwa nashinda nikimwambia hata nikiwa na plaster nataka kurudi shule. Kwa shinda nikimwimbia hiyo wimbo kwa nyumba, nyumba iko inanyamaza. Kila siku nilikuwa nasema nataka kurudi shule, lakini naambia Mungu asanti, Tuesday narudi shule.
Amen. Kanisa, tusimame tushukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake katika jina la Yesu Kristo. We serve God who heals.
Tuinue mikono tushukuru Mungu. Father, we thank you. We give you praise, O God. Shaitani alipanga mambo mabaya zaidi, lakini kumbe Mungu unalinda watoto wetu. Jina lako libarikiwe. Tunakushukuru kwa sababu ya muujiza huu wa Sally. Asante kwa sababu Mungu umemtendea hata kuharakisha uponyaji wake. Na sasa siku ya Tuesday atarudi shule. Baba, tunakushukuru sana na tunakuinua sana. Tunaungana na jamii hii kusema asante kwa yale umefanya katika jina la Yesu. Pamoja na hivyo Mungu, tunaomba ulinzi na zaidi pia, sio tu kwa Sally, lakini kwa watoto wetu wote wakiwa shuleni. Mungu, tunawaondolea mikosi, tunawaondolea ajali ili wawe na afya, na waondolee kila aina ya ajali katika jina la Yesu. Asante kwa sababu utawatunza watoto wetu. Na pamoja na hivyo tunakushukuru sababu ya sadaka hii ya shukrani waliotoa. Wacha Mungu kukamilishwa kwa uponyaji wake kuwe kamili. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Mungu awabariki sana. Sally, congratulations. May the Lord bless you and keep you whole. In Jesus' name. The Lord bless you so much.
Asante, tumshukuru Mungu sana. Ningependa kutambua uwepo wa wageni. Kama wewe ni mgeni umetutembelea na hujawahi shiriki nasi wakati mwingine, ningependa kukutambua. Sisi ni wapenda wageni. Inua mkono wako mahali ulipo, tukutabue uko pamoja nasi na Mungu wetu atakubariki. Tuko na mgeni? Tuko na wageni, tuko na wageni. Simameni wageni. Simameni na miguu yenu tuwaone vizuri. Simameni wageni huko juu. Tuwapigie makofi katika jina la Yesu. Wageni wetu karibu sana katika nyumba hii ambayo imeitanishwa na jina la Bwana. Hii ni kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Kayole Healing Center. Karibuni sana. Fanya iwe kanisa lako, usiketi, simama tu kidogo. Unaweza fanya iwe kanisa lako la kuabudu Bwana na kulisikiza neno la Bwana, na Mungu wetu atakubariki sana. Tukimaliza tuko na our sister Peris, Deacon Peris, na tuko na Peter Gumi, Deacon Peter Gumi. Utamuona Peris pamoja na huyo Deacon Peter Gumi, wataelekeza vile tunavyoendelea katika kanisa hili katika jina la Yesu Kristo, na Mungu wetu akubariki sana. Na kama uko hapa na utaenda na ulikuwa na salamu tunazipokea, na kama ukienda peleka salamu zetu katika jina la Yesu. Mungu wetu awabariki sana. Barikiweni sana wageni. Kwa wakati huu ningependa tumkaribishe aliye na matangazo, our elder Robert, karibu sana atuletee matangazo. Tumpigie makofi anapokaribia katika jina la Yesu. Karibu sana, tuletee matangazo katika jina la Yesu Kristo. Nafasi nzuri ya kuwa mbele za Bwana kwa sababu ya ibada ya baraka. Namkaribisha Bishop atuongoze katika ibada ile, na Mungu wetu atatubariki. Mungu hakuna wakati wowote anatuitisha kile ambapo hajatupea. Ninaamini Mungu amekupea kile ambacho unaleta mbele zake. Mungu akubariki sana. Kiendelea na ibada hiyo, na Bishop karibu.
Asante. The Lord bless you so much. Asante. Muda wetu umetumika vizuri sana, na sasa nimefika ili nipokee fungu zetu za 10 pamoja na sadaka zetu zote katika jina la Yesu Kristo. Ninataka nisome neno hili hata watoto wetu wanapojiandaa na walimu wanaposaidia, ili hawa watoto pia wapatiwe mahali pazuri pa kutolea sadaka kando na mahali ambapo sisi wengine tutatoa, ili maana hiyo ni ministry, children ministry all together ni nzuri na ni tofauti na vile ambavyo tunavyofanya. Kwa hivyo waandaliwe vizuri, watatoa kule, watatolewa kule kwao, si hapa, lakini wataenda kutolea kwao, itakuwa ni vizuri sana. Lakini hata hivyo, ninataka nisome neno la Mungu wakati watoto wetu wanapojiandaa. Neno hili linasema hivi katika kitabu cha Proverbs chapter 3 verse number 9. Tunaweza kupatiwa kutoka kwa skrini zetu. Kitabu cha Proverbs ni Mithali 3 mstari wa 9.
Methali 3 mstari wa 9, Biblia inasema hivi katika New Living Translation, honor the Lord with your wealth and with the best part of everything your land produces. Verse number 10 inasema hivi, so shall your storage places be filled with plenty, and your vats shall be overflowing with new wine. Biblia inasema, so shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine. Nataka niseme hivi ya kwamba kumtolea Mungu, either open an opportunity to receive the blessings from God. Whenever we give in the house of God, we open an opportunity. Tunafungua malango mahali ambapo Mungu anaweza kutubariki. Kwa hivyo wote walio na fungu za kumi wasimame ili tuweze kuzitoa sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Wote walio na fungu za kumi wasimame. Wakisimama tutabatanisha maombi haya pamoja na maombi ya watoto wetu wanapoenda kwenye madarasa yao katika jina la Yesu Kristo. Wote tusimame juu tukuje na fungu zetu za kumi na sadaka za hiari, kwa sababu kanisa hili pia ni kanisa za tunazotambua ya kwamba ni vizuri kumtumikia Mungu na sadaka zetu za hiari na pamoja na sadaka za kimisheni. Kanisa hili pia tunamtumikia Mungu na sadaka za kimisheni. Asante kwa sababu ya kukubali kumtii Mungu katika neno lake na kutoa fungu lenu la kumi. Mungu anawabariki. Hakika ninajua kwamba Mungu wa uzima anawabariki. Unaweza pia kutumia kama ni M-Pesa, unaweza kutumia akaunti yetu kama vile ambavyo iko kwenye screen, alafu uandike vizuri kana kwamba ni tithe ama sadaka, ili kutoa ratiba nzuri ama record nzuri, na Mungu atakubariki sana. Tuinue bahasha hizo mbele za Mungu sasa, na watoto wetu waandaliwe. Ninaubatanisha maombi haya na yote aliye na sadaka nzuri ambayo imetoka kwenye moyo wako, utashika kwenye mkono wako wa kuume jina la Yesu. Baba mwenye enzi, jina lako na libarikiwe sana, jina lako lihimidiwe katika kanisa hili na milele. Bwana utukuzwe, maana hakuna Mungu kama wewe. Tunakushukuru kwa sababu ya watoto wetu wanapoenda kwenye madarasa yao, Mungu kawabariki, na hata wanapoenda kukutolea huko, Mungu kawainue, ukawafanikishe, ukawafundishe kupitia walimu wao. Na Baba wa mbingu, ninaomba utawasaidia kukutii na kukujua hata wakiwa watoto wadogo, na watakutumikia pia hata wakiwa watoto wadogo. Twawatuma na baraka zote na neema na uwezo mwingi juu ya walimu ili kuwafundisha katika jina la Yesu. Pamoja na hivyo, Mungu, ninaomba kwa sababu ya wapendwa hawa ambao Mungu amesimama mbele zako ili kuleta fungu zao za kumi na kulipa fungu zao za kumi, kama vile neno lako linavyosema, ninaomba ya kwamba gara zao zijazwe katika jina la Yesu. Wacha kuwe na baraka, wacha kuwe na neema ya mavuno katika jina la Yesu. Mkemee mharibifu Bwana katika jina la Yesu, aliye na nia ya kuleta ufukara katika maisha ya wapendwa hawa asipate nafasi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba ukawaunganishe na gara za mbinguni hivi kwamba hakuna lolote ambalo watakosa lililo nzuri. Biblia inasema wana simba wanaweza kulala njaa, lakini wateule hawatakosa kilicho kizuri. Hivyo ndivyo ninavyowaombea, wapate urithi wa mambo yaliyo mema, wapate baraka ya mambo yaliyo mema katika jina la Yesu, kwa sababu ya kutii kwao. Mungu, bariki kazi za mikono yao kwa sababu ya kutii kwao, wabariki na afya njema kwa sababu ya kutii neno lako. Milango iwafungukie, heshima ewe Bwana iwe kwao, na kibali kisichoelezeka katika jina la Yesu. Asante kwa sababu inafanyika hivyo kwa maisha yenu wapendwa, kwa jina la Yesu. Ninakushukuru pia Mungu kwa sababu ya sadaka za hiari, sadaka za ibada. Ninawabariki wapendwa mbele zako, ili vile vile wanaponyosha mikono yao Pia utawaheshimu, kuheshimisha kazi zao katika jina la Yesu. Vile vile malango ya mbinguni itawafungukia ili baraka sawa na sadaka zao zianguke maishani mwao, na hawatakuwa fukara, hawatakosa, maana utakuwa mlinzi wao na mchungaji wao. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba. Tutoe kwa furaha na kwa imani kubwa. Praise and worship team, karibuni katika jina la Yesu Kristo, na tuharakishe sababu hatuna muda. Muda wetu umetumika vizuri. Tunaweza toa fungu zetu za 10 pamoja na sadaka zetu. Watoto nao wanapoenda kwenye shule, kwenye darasa lao, wanapoenda kwenye darasa lao, Bwana wabariki. Okay, tafadhali walimu, tafadhali walimu wa Sunday school, tafadhali watunze watoto kidogo tu. Walimu wa Sunday school, kaidele kidogo tu. Walimu wa Sunday school, kwanza watoto waketi kidogo tu.
Yeah. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Ya milima yote duniani, matendo yako ya ajabu, umeinuliwa ya milima, matendo yako ya ajabu, umeinuliwa yote, matendo yako ya ajabu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Baba, ni Baba, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Oh.
Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi. Yeye ni Mungu wetu mwenye uwezo na yeye ni Mungu wetu anayeweza. Mnaweza keti na Bwana wabariki. Amen. Bwana apewe sifa. Nashukuru Bwana kwa sababu ya baraka yake ya siku ya leo na vile ametujalia na ametulinda siku ya leo, tumepatikana tukiwa na afya, tukiwa na nguvu. Na kwa hivyo ninapowaona nashukuru Bwana Ya kwamba wiki mzima imekuwa wiki njema katika maisha yako. Asante kwa sababu ya kuhudhuria ibada ya leo na kuhakikisha kwamba utaingia katika nyumba ya Bwana ili Mungu mwenyewe akuhudumie na akunenee. Na kwa hivyo kama jinsi utakavyofungua moyo wako siku ya leo, hivyo ndivyo Bwana atakavyokulisha na hivyo ndivyo Bwana atakavyokubariki. Wageni wote mmekaribishwa katika kanisa hili. Unaweza fanya kanisa hili likawa kanisa lako, kanisa ambalo utabarikiwa na kanisa ambalo Mungu mwenyewe atakunenea kama jinsi moyo wako utakavyofunguka mbele zake. Jana tukawa na semina ambayo ilikuwa ya kufana sana, na semina ambayo tulibarikiwa na wamama wakahudhuria semina, hata ingawa ninaona wengi hawakuhudhuria. Na kwa hivyo ni vyema tunapotangaza semina unahudhuria semina, kwa sababu ni kwa manufaa yangu na kwa manufaa yako. Kwa hivyo tunakutana once per month, every third week of the month on Saturday. Na kwa hivyo ni vyema wewe ukiwa mama hudhuria semina ya wamama. Last Sunday kulikuwa na wasee na nikaona wasee wamehudhuria. Kwa hivyo kukitangazwa semina ya wasee, wewe ni mzee, hudhuria ya wasee. Nimesikia kumetangazwa ya vijana, na kwa hivyo ukiwa kijana pia na wewe hudhuria. Usiachwe nyuma, wengine wakisonga wewe ujikute umeachwa na haitakuwa vizuri. Kwa hivyo ni vyema kama jinsi unavyoweza kupanga ukisikia kuna jambo limetangazwa, kama vile unapanga mipango yako ukiitiwa mahali sherehe, hivyo hivyo kukitangazwa semina, panga kuhudhuria na utabarikiwa. Tuko na mama yetu ambaye ningetaka atusalimie, na kwa hivyo tumkaribishe kwa makofi anapoleta salamu zake. Karibu sana.
Thank you, Reverend Jane. Bishop, uongozi wa kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Niseme Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku ya Jumapili hatukuwa pamoja, lakini nisoma upande wa Kayole North. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Bwana kwa sababu hapo nimefika, nimeona mkono wa Bwana na ninatumaini uongozi wake. Na wakati nilikuwa nikiamka nikakuwa nikikumbuka hili neno linasema ya kwamba Daudi alisema alimngoja Bwana. Alikuwa anamwambia aendelee kugoja Bwana kama vile walinzi wanagojea asubuhi. Bwana asifiwe sana. Tunajua ya kwamba ni tunamgoja, anaweza kukuja wakati wowote. Kwa hivyo kila wakati tuwe tayari kumpokea Mwokozi kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu. Bwana wabariki na endelee kuwatendea mema.
Amen. Tushangilie Bwana, pia ubarikiwe mam, na Mungu awe pamoja na yeye. Tuko katika muda wa kusikia neno, na kwa hivyo naomba tukaweza kusimama juu tunapopokea neno la Bwana mchana wa leo. Tumeingia katika nyumba ya Bwana na neno la Bwana linasema He is the Lord who only searches our heart. Na kwa hivyo yeye anaelewa moyo wako, anaelewa kile ambacho unahitaji, na yeye ako na njia yake ya kukunenea jinsi utakavyoelewa. Na kwa hivyo nafasi hii nataka uinue mkono wako juu. Ambia Bwana anenee moyo wako. Inua mkono wako juu, fungua kinywa chako. Ambia Bwana umejihudhurisha mbele zake ya kwamba akanenee maisha yako, akanenee moyo wako. Amekuwa na wewe wiki mzima ambayo umeisha na amekuwezesha kuingia katika nyumba hiyo. Ni nafasi yako njema ya kujiachilia mbele zako Mungu na kufungua moyo wako ili Mungu akunenee katika jina la Yesu. Bwana, tunajileta mbele zako mchana wa leo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Twapenda kukuheshimu na kukutukuza kwa sababu ya nafasi wewe Bwana umetupea asubuhi ya leo. Umetutia nguvu Bwana na umetuwezesha. Tumepata nafasi ya kuingia katika nyumba hiyo Mwokozi ambayo imetanishwa na jina lako. Twaliheshimu na kulitukuza jina lako. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo Bwana, masaa ambayo tumekuwa mbele zako katika kuheshimu, katika kukuabudu na kukusifu, na pia hata kukutolea Bwana sehemu ambayo umetubariki nayo. Bwana, tunapoenda kusikia neno lako, tunaweka mawazo yetu mbele zako, twajifungua mbele zako Mwokozi wa rehema, ili Mungu wetu ukatunenee. Asante kwa sababu tunakiri nena pamoja na mioyo yetu, tutayari kusikia sauti yako. Asante kwa sababu hujawahi waleta watu wako bure Bwana, lakini kila wakati unapowaleta watu wako Mwokozi, Una sababu ya kuwakusanyisha pamoja. Na kwa hivyo Mungu umetuleta ukiwa na kusudi. Tunajiweka mbele zako. Bariki mnenaji wa siku ya leo Bwana, askofu wetu anaposimama. Asante kwa sababu ya neno ambalo Bwana alako nalo kwa sababu ya maisha yetu. Tupokea neno lako Bwana na tupokea mtumishi wako ili makusudio yako na mapenzi yako yakatimie mchana wa leo. Na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Sote tuseme amen tukishangilia tunapoleta mchungaji wetu. Karibu.